Na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukisoma katika habari ya Isaya 61 mstari wa kwanza inasema kwamba Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, nao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, na kutangaza mwaka wa Bwana Mungu wetu, kuwafariji wale wote waliao, kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pa kale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa. Hii ni habari katika Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa tano inayosema kwamba Roho Mtakatifu au inazungumzia kuhusu kazi ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Roho Mtakatifu ana nguvu kubwa katika maisha yetu, hususan Roho Mtakatifu akiingia ndani mwako, kulingana na maandiko matakatifu jinsi anavyosema, anasema kwamba atakupa nguvu. Roho Mtakatifu hutupa nguvu na kutuimarisha kwa mapaji au mapawa yake. Roho Mtakatifu pia hutusaidia kutupa nuru na mwanga katika maisha yetu ya kumtafuta Mungu au kumtafuta Kristo Yesu. Ndugu zangu wapendwa, labda pengine hatujui kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana kazi gani? Roho Mtakatifu, ukisoma maandiko matakatifu, anasema kwamba Roho Mtakatifu kazi yake ni kutupatia nguvu na kutuimarisha. Lakini pia Roho Mtakatifu husaidia kututengeneza, kutufanya wapya. Unapookoka, ukiokoka tu siku ya kwanza, unapokewa au Roho Mtakatifu anaingia ndani mwako. Unajikuta wewe maisha yako yale ya zamani, yale maisha ya dhambi yanapotea. Unajikuta unavaa utu upya, utu mpya katika Yesu Kristo. Nataka nikwambie kwamba ni lazima tujifunze katika maisha yetu kuongea na Roho Mtakatifu, kwa sababu ndiye kazi yake kubwa kutuimarisha kiroho. Lakini pia Roho Mtakatifu katika maisha yetu, yeye husaidia kutuletea ujumbe wa kimungu ndani ya maisha yetu. Lakini pia nataka nikwambie ndugu yangu, kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza akakwambia kitu fulani, au anaweza akakwambia acha dhambi fulani, ukasikia ndani ya moyo wako na umeokoka, unampenda Yesu. Akwambia ndugu yangu, dakika hii sali na kuomba, pengine jaribu linakuja. Kumbe ile sauti inapokuja, inapokuambia hivyo, inatakiwa sasa ule wakati inatakiwa uweze kusali na kuomba. Pengine Mungu anaweza akawa anakuepusha au anakuondolea kitu fulani, au pengine kuna kitu fulani kinatendeka katika ulimwengu ambacho wewe ukioni. Kwa hiyo unatakiwa tumwite Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni baba wa mataifa. Tumwite Roho Mtakatifu katika taifa letu la Tanzania. Tumuombe Roho Mtakatifu aweze kuwepo kutuongoza, kuongoza maisha yetu, lakini pia tumuite Roho Mtakatifu aweze kutushauri. Roho Mtakatifu akisimama katika maisha yako, inamaanisha wewe utakuwa una nguvu.